Kama familia tuna majonzi makubwa, ni msiba mzito, lakini hatuna jinsi. Tunasema ni mipango ya Mungu, lakini pia Mungu atusaidie sana, na hasa kwa Watanzania, kwa sababu janga la ajali limekuwa ni kubwa sana. Sijui kwa serikali yetu tutafanyaje, tutatumia utaratibu gani kuweza kuwapa elimu labda Watanzania zaidi, kwa sababu ndugu wanaopotea ni wengi, ni wengi. Nafikiri kila mtu anashuhudia jinsi ajali zilivyokuwa nyingi. Tunao tukasema tunaomba Mungu atuepushie hili janga kwa Tanzania yetu na kwa wananchi wake. Lakini pia basi kama kuna mikakati ya serikali inaweza ikaandaa zaidi, basi iweze kufanya ili kunusuru hali za Watanzania zilivyokuwa mbaya. Lakini na kwa sisi Watanzania pia tuweze kujua kufuata sheria za barabarani, kuweza kupunguza haya majanga au kuondoa kabisa kama inawezekana. Lakini cha msingi pia ni kuiombea taifa letu. Ilivyokuwa, dada yangu na familia yake walikuwa wanatoka kwenye hii nini graduation ya mtoto wake wa form 4 huko Kibaha. Kwa hiyo wakati wanarudi sasa ile jioni mida kama ya saa 11 kwenda saa 12 hivi walipata ajali maeneo ya Kibamba. Wanasema mbele yao kulikuwa na lori ambalo lilikuwa liko spidi na hawa nao walikuwa nyuma, lakini baadaye lile lori la mbele lilipiga breki ghafla. Kwa sababu pia alikuwa yuko kwenye spidi, katika ile hali ya kutaka kumkwepa ili asiweze kumvaa kwa nyuma, akajikuta ameingia kwenye korongo pale Kibamba. Basi ndio hapo ikawa mwanzo wa ajali yao na kupoteza maisha ya wapendwa wetu hao. Hali amejeruhi toka ile siku ya Jumamosi hajaweza kuzinduka, lakini kwa ujumla bado hali yake sio nzuri. Lakini tunamshukuru Mungu hata kama mpaka leo tunaweza tukamwona yuko pale ICU, lakini bado hali sio shwari sana. Kwa mgonjwa au kwa hapa tunachokisubiri sasa hivi, tunasubiri mwili wa marehemu uingie. Nafikiri ndio wako Kimanga pale. Wakishafika hapa kama wanandugu tutaweza kuaga mwili wa marehemu, lakini baadaye tutaelekea kanisa la KKKT pale Magengeni kwa ajili ya ibada fupi, then tutaelekea Kibaha Mwenda Pole kwa ajili ya mazishi. Jina langu naitwa Juster Mpochorwa. Mimi ni mdogo na marehemu. Asante.